Ishu gani? Wewe unaamini upuuzi huo? Kwa maana hiyo baba, unataka kusemaje? Labda bila kupepesa macho, Bi Kachala huyu amemtorosha mzee Msegena pamoja na binti yake Mwantumu. Usiniangalie kwa jicho lako la kichawichawi hilo la kinafiki Bi Kachala. Wewe ndio uliomtorosha mzee Msegena pamoja na binti yake Mwantumu, kwa sababu ile selo mimi niliifunga kiasi kwamba kusingelikuwa na mtu mwenye uwezo wa kutoroka mle ndani bila kusaidiwa. Na wewe ulivyoenda tu dakika moja mbili tatu tayari unakuja unaniambia mzee Msegena na binti yake wametoroka. Wewe umepanga kunidhalilisha mbele ya wanakijiji, si ndio?
Sam, hebu basi jaribu kuzungumza na baba yako, mwambie ukweli wa mambo yalivyo. Mimi nisingeliweza kufanya upuuzi wa namna hiyo. Mimi mwenyewe natamani Mwantumu apotee kabisa ulimwenguni. Natamani mzee Msegena apotee kabisa ulimwenguni, nisiwaone. Leo unaniambia mimi nimewasaidia. Niwasaidie mimi kwa msaada gani waliokuwa nao kwangu? Kwa ishu gani? Kwa mchongo upi?
Babangu mtukufu Mfalme Bokasa, nadhani unaikumbuka vizuri kabisa sababu ambayo imefanya sisi tumtie selo yule binti Mwantumu na kumpa adhabu ya kifo. Ilikuwa ni sababu alitaka kuifarakanisha familia yetu. Alikuwa anataka tugombane, tuonane kwamba ni watu ambao tunafanya ushetani, hatuko pamoja. Yaani ilikuwa nia yake ni kugombanisha tu familia. Sasa kama tutaendelea kugombana hivi, maana yake ni kwamba amefanikiwa kutugombanisha. Maana tayari naona kuna mfarakano hapa. Hiki kitu ambacho unakifanya baba ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Bi Kachala hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Hawezi. Aha. Sasa ni nani ambaye amemtorosha mzee Msegena pamoja na binti yake? Ni nani? Na huyu Bi Kachala alikuwepo kule kule. Yaani dakika chache tu ambazo ameenda kule, amerudi ananiambia kwamba mzee Msegena na binti yake wametoroka. Sasa nadhani kama yeye siye aliyewatorosha atakuwa anamjua ni nani amewafungulia mle ndani wakaondoka. Atuambie hapa sasa hivi kama si yeye aliyewatorosha ni nani?
Mme wangu mtukufu Mfalme Bokasa, mimi ni kweli nilikuwepo pale kwenye selo kwa nje dirishani na wachungulia mzee Msegena pamoja na binti yake Mwantumu, huku nikiwa nawaambia maneno makali ya kuwakebehi kwa kile ambacho alikuwa anajaribu kukifanya kwenye falme yetu. Sasa baada ya kuambia hayo maneno makali, nikawa naomba na mizimu, naangalia juu, nawaambia mizimu, hebu hizi damu zinazomwagika leo za mzee Msegena pamoja na binti yake zikawe tunu na kuimarisha ngome yetu hii ya Bokasa. Ghafla nashusha macho naangalia ndani, hamna watu, wameyeyuka.
Haya Sam mwanangu, unayaamini mazungumzo kama hayo? Eti watu wameyeyuka. Watu wawili wote ambao wamefungiwa selo ya block ambayo imefungwa na kufuli kubwa lenye ukubwa wa kichwa cha Bi Kachala, halafu unaniambia ameyeyuka tu ghafla ghafla. Unayaamini hayo maneno anayozungumza Bi Kachala? Ndio maana nakwambia huyu mama huyu kawatorosha wale ili tu mimi nidhalilike mbele ya wanakijiji. Mama, unajua kitu ambacho ukifahamu, baba yangu mzee Bokasa huwa haamini sana masuala ya uchawi. Huwa haamini unavyomwambia mtu kayeyuka, sijui kapotea tu ghafla, hawezi kukuamini kiurahisi. Hivi una uhakika kweli ulishuhudia mzee Msegena akiwa ameyeyuka na binti yake?
Ndiyo, mimi sijaona, nimekwambia nilikuwa naangalia juu hivi, naomba, naongea na mizimu. Nilivyoshusha macho sikuona watu mle ndani, wametoweka. Sasa maana yake ni kwamba wameyeyuka. Ndio hivyo nilivyosema kwamba wameyeyuka kwa sababu watu hawapo, na mimi hata mlango sijaugusa. Geti la ile selo mimi sijaligusa. Kwa kweli sijamfungulia mtu mimi kumtorosha kwa kweli. Hebu naomba mnielewe basi. Wale wameyeyuka. Alafu kitu ambacho hamkijui kingine, yule mzee Msegena ni mdungudungu yule mchawi kupitiliza. Alishawahi kumroga mama yangu kichaa, akafa na kichaa chake kabisa mama yangu. Yule mzee Msegena, mimi nina kisasi naye kikubwa sana. Alishawahi kuniumiza katika maisha yangu. Leo mnaniambia mimi nimemtorosha, mnanikosea sana.
Mimi sijakwambia umetorosha mtu Bi Kachala. Usiweke wingi hapo tafadhali. Mzee ndo ana wasiwasi na wewe. Na wasiwasi kweli, kwa sababu huyu mwanamke ni mjanja mjanja sana usoni.
Mtukufu mfalme, Wanakijiji wanakusubiri mtukufu.
Nani wewe? Umeona sasa Bi Kachala, sijui naenda kuambia nini wanakijiji. Sielewi kabisa cha kuambia. Sasa mimi roho yangu kwa kweli bado haiko sawa. Huyu anatakiwa aingie selo. Bi Kachala, unapaswa kuingia selo. Ukakae selo kwanza mpaka kichwa changu kikae sawa, kwa sababu tayari ushanidhalilisha. Nadhalilika mimi leo. Wanakijiji, Naomba mniwie radhi kwa maana tukio hili leo halitafanyika tena, kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa kijana wangu mwana mfalme. Wanakijiji, baada ya siku ya leo nitawapa taarifa ya tukio hili tena.
Ngunga, mfalme katoa amri kwamba mzee Msegena pamoja na binti yake Mwantumu watafutwe popote walipo, wakamatwe wakiwa hai ama wamekufa, warudishwe hapa kwenye kasri. Na hili zoezi linatakiwa lifanyike leo leo hii.
Nishaipata hiyo taarifa na kusikiliza weye mkuu, maana wewe mara zote ndo unakuwaga mstari wa mbele.
Lakini safari hii utatangulia wewe Ngunga. Ndio maana kwanza nimekuvuta hapa pembeni tuzungumze wawili, nikupe huu wadhifa kwa muda mfupi. Utaongoza wewe kikosi hadi nyumbani kwa mzee Msegena. Utaingia ndani mle kilingeni kwake, ukimkuta unakamata mtu, funga kamba, tumrudishe hapa kwenye kasri.
La, mwataka kuntoa chambo nyie, nshajua chambo hilo hilo, chambo chambo la samaki, chambo hilo hilo, chambo limetiwa ndoano wapi? Kwenye kishundu wapi? Mwataka kuntoa chambo mara ngapi mie natangulia? Leo hii mnipe wadhifa huo kwa mzee yule katili. Kwanza unaijua njia alopitia kutoroka hapa katika selo yenye bloko kubwa na kufuli lenye ukubwa wa kichwa chako hicho kombo.
Utorokaji wake nasikia ni wa kutatanisha sana, lakini inasemekana kwamba Bikachala ndiye aliyemtorosha.
Aku hapana, Bikachala hawezi kufanya ubwanyenye wa namna hiyo. Mkasa wa Bikachala, Mwantumu, Samcheupe na mzee Msegena na ujua vizuri kabisa. Bikachala hawezi kuwatorosha watu ambaye huwachukia moyoni mwake, hapendi hata kuwaona ulimwenguni. Hajamtorosha. Msegena ni mdungudungu. Halafu we hapo kombo unataka mie ntangulie niingie kule kwa Msegena ili nkwanguliwe kizazi. We na upenda ugali mie.
Sasa mimi ndo nishasema hivyo. Mimi kama askari mkuu nimekuteua wewe Ngunga, utaongoza kikosi kuelekea kwa mzee Msegena. Full stop.
Askari, jiandaeni, mnapaswa kujiandaa kweli kweli. Tunaelekea kwa mzee Msegena, tuhakikishe tunakwenda kumkamata yule mzee, anarudi hapa akiwa mzima, akiwa na afya tele, ili anyongwe mbele ya wanakijiji. Hawezi kunitoroka mimi mfalme, hawezi, na hawezi kutoka nje ya mipaka hii, lazima atakuwepo humu humu ndani. Nitaongoza kikosi mwenyewe. Alhamdulillah, mfalme kaamua kujitoa chambo mwenyewe. We kombo we, ukome kunitanguliza kwenye mambo makubwa kama haya. We jitu la toroka selo ambayo imefungwa na kufuli kubwa, haijatoboka wala nini, hakuna sehemu yoyote iliyotoboka, lakini limetoroka bila kufunguliwa mlango. Halafu anitanguliza mie mwana kalala, wataka niupoteze ugali eh? Ukome.
Mpenzi wangu Sam Cheupe, mara hii umeshindwa kabisa kunitetea. Umeshindwa kunitetea mbele ya mfalme.
Nimejitahidi sana kukutetea Bikachala, tena unapaswa kunishukuru kwa sababu baba yangu namjua vizuri sana, namjua. Yaani kwa hatua ambayo amefikia alishapandisha kwenye climax, kwenye kiini kabisa. Yaani pale kilichobaki ni wewe tu kupigwa kofi, kulazwa chini na kuchinjwa. Lakini mimi nimekutetea hadi inafika mahali anakuweka tu selo ya kawaida kama hii. Hapa umeshapona. Watamtafuta huyo mzee Msegena, kama watampata sawa, wasipompata hili swala litaisha tu.
Asante sana Sam, acha tu nikupe shukurani. Umenisaidia sana hata hivyo. Nimesaidika, lakini nitaiweka wapi sura yangu? Najua sasa hivi nitakuwa nadharaulika sana. Malikia kweli mkubwa kama mimi, mke mfalme, leo nawekwa sero. Nawekwa sero kweli, nimekuja huku ndani kunyea debe.
Bikachala, sidhani kama kuna watu wengine wanajua kwamba uko selo hapa zaidi ya mimi, Mfalme Bokasa na wale askari wawili ambao walitumwa kukuleta hapa ndani. Hakuna mwingine anayejua. Hii itakuwa ni siri, na nitaenda kuhangaika na baba nikazungumze naye, nimbembeleze kwa namna yoyote, atakutoa hapa mapema tu kabla watu hawajajua kwamba uliweka selo. Hakuna udhalilishaji wowote utakaotokea. Utaheshimika na heshima yako itabaki kuwa pale pale.
Asante sana Sam. Asante, nashukuru sana wewe kijana, nakushukuru. Yaani hata sijui nikupe nini. Sijui nikupe nini, ningelikuwa na uwezo ningekuonga hata dunia wewe.
Siamini macho yangu. Tangu nizaliwe, tangu hiki kilinge kianzishwe, sijawahi kutembelewa na mtu mkubwa kama wewe, mfalme mtukufu Bokasa. Leo umenitembelea kilingeni kwangu.